Anabembeleza Zabona Hamisi Mayombe, pasi nzuri sana, ameukataa mpira ule na umeondosha kwenye hatari. Shasil Nahimana akiweka mpira ndani, weka mpira kwa majaa kwenye net. Kama biashara ni asubuhi, basi jioni tusubiri kufanya mahesabu tu. Pamba Jiji wametamani kuifanya biashara yao ya pamba mapema mno, lakini mara hii wanawauzia kwa kuwalazimisha JKT Tanzania. JKT Tanzania walikuwa wanahitaji kununua nguo, lakini hapa wamelazimishwa kuuziwa pamba. Kama wanaweza watashona nguo, watajua wao wenyewe. Henry Lutonja, pasi nzuri sana ile, ilipenyeshwa ikapenya. Hassan Kapalata, Popita Kasunda, ni pasi nzuri kwa Sare Karabaka, anabembeleza, anampaka mafuta mlinzi yule, ameweka cross ndani kule, Paul Peter Kasunda, wameandika bao la kusawazisha. Hakuna chochote ambacho pengine kitakuwa bora zao wakati huu isivyo kutoka kwa Karimu Mfaume. Tazama hapa, Saleh Karabaka alimpaka mafuta mlinzi wa Pamba Jiji, akamnyenga nyenga, akampetipeti shuti lile ambalo lilikuwa linakwenda nje, lakini Karimu Mfaume akausindikiza mpira katika net. Aliyebahatika kupata atapata tu. Akiwa anazungumza kitu. Dakika 6 zikibaki ubaoni za kucheza. Imewekwa cross ya chini chini kule, Paul Peter Kasunda amesukuma mpira kwenye net, amewapa ya mbuzi na ameota mapembe. Paul Peter Kasunda anawarudisha katikati Pamba Jiji. Ni nani alitaraji kwenye dakika hizi? Nani alitaraji kwenye nyakati hizi? Ni furaha inayohamia kwa JKT Tanzania, wanawapigisha kwata la kijeshi. Nyuma geuka, hiyo hapo ikakaa katika kamba, akabaki anagarauka tu mlinda mlango Yona Amos. Ni mpira ambao ameushindia kiniani, walikuwa wamesubiri kwa muda mrefu na hatimaye wamewapata pale walipolala. Masikini Yona Amos ataiweka wapi sura yake?